Rosemary Mwaitwange, George Mwaipungu, Juma Kiswahili, kwa niaba ya Sauti ya Watanzania tumeona tuzungumze kuhusu masuala haya yanayohusu taifa letu. Na pamoja nasi amejiunga pia wakili muhimu kwa taifa letu, tunamfahamu alivyo mpambanaji wa haki mbalimbali, wakili Peter Madeleka. Ndugu wanahabari, na kwa nia njema, kwa njia yenu naomba ieleweke bila chembe yoyote ya wasiwasi kwa taarifa hii haina dhamira yoyote ya kupinga uwekezaji wa kweli na wenye tija kwa manufaa ya taifa letu, na hasa uwekezaji wenye kulenga kuwanufaisha Watanzania kwa ujumla, na ni Watanzania wa pande zote mbili za Muungano, yaani Tanzania bara na Zanzibar. Hivyo ninatoa tahadhari kuanzia mwanzo kuwa si nia yetu wala lengo la taarifa hii kupinga uwekezaji wowote wenye tija, uwekezaji usio na hila. Ninapinga na tunapinga kwa nguvu zetu zote chochote kinachofanyika katika misingi ya giza lenye inayohusu uwekezaji na vyote vile. Tunapinga taarifa zinazoendelea hata sasa. Si tatizo letu kujua kiwango gani cha manufaa tutakachopata, kwa sababu sisi tunachozungumzia sio mapato. Sisi tunazungumzia taratibu, sisi tunazungumzia ukiukwaji wa sheria, sisi tunazungumzia rasilimali za taifa zinasimamiwa kwa namna gani. Kwa hiyo nadhani ni vizuri toka mwanzo kabisa ikaeleweka kwamba hatuko kwenye propaganda na tunapinga propaganda zote zinazoendelea katika jambo linalohusu taifa letu. Baada ya taarifa hiyo, niseme kuwa hivi karibuni kumekuwa na minong'ono na taarifa katika mitandao mbalimbali kuhusiana na uwekaji saini mikataba mbalimbali yenye kutia mashaka. Kwa mtu yeyote mwenye nia njema na taifa hili na mwenye kutambua wajibu wake wa kikatiba, kwa kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Ni jukumu letu sote, mimi, wewe mwandishi wa habari, mwananchi wa kawaida, yaani mkulima, mfugaji, mfanyakazi, viongozi wa madhehebu ya dini, kwa kifupi kila mmoja wetu, labda isipokuwa watoto wachanga na wazee ambao kwa vigezo vyote wamechoka kabisa. Mimi sijachoka, ndio maana nasimama mbele yenu. Huu ni wajibu wetu sote. Kwa bahati mbaya, Watanzania wengi tumebaki kuwa watazamaji wakati mali zetu katika sura zake mbalimbali zikitapanywa, tena mara nyingi na wale tuliowapa dhamana ya kuzisimamia. Watanzania tumekuwa kama mkulima aliyehangaika kuiandaa shamba lake kwa nguvu na jasho lake kubwa, akalima na kupanda, lakini akaachia kwale kufukua mbegu na kuzila, na hata pale zilipoota na kukua, akaachia nyani kutafuna mahindi yake yote. Kwa maelezo yoyote yale, hivyo ni mkulima mzembe asiyethamini hata jasho lake mwenyewe, na hatimaye akalia pale anapokuwa ameingia kwenye kilindi kikubwa cha umaskini. Ni dhahiri yote haya ni kutokana na uzembe wake mkulima huyo. Ndugu waandishi wa habari, leo tunapozungumza nanyi tulichokiita minong'ono tena, kwani swala liliingia si minong'ono tena, kwani swala liliingia bungeni na azimio rasmi kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 10 Juni 2023. Azimio hili lilihusu masuala hasa ya uwekezaji kupitia kinachoitwa azimio la kuridhia mkataba, yani IGA. Nitataja tu baadhi ya maeneo ya mchakato huo wa uwekezaji kama vile MOU, na sitaisoma kwa sababu ya muda, mtasoma kwa sababu nimewaandikia, mtaona tarehe MOU hiyo ilivyopatikana. Nitasoma vile vile mkataba wenyewe ambao ulikuja kusainiwa baadaye, yani hiyo IGA. Nadhani sitahitaji kuingia hayo ili nisipoteze muda wenu kwa sababu karatasi nitazipata. Ndugu zangu, hata hivyo, taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mkataba inaonekana kusainiwa tarehe 23 mwezi wa 4 saa 12:18 jioni. Mkataba unasemekana kuwa na thamani ya dola trilioni 7. Huyu ni mkataba mwingine, sizungumzii huu mmoja ambao baadaye nitaurudia. Ninapenda kuamini kuwa hii ni mikataba ya kibiashara na hakuna MOU inayoonekana wala IGA zilizosainiwa. Suala la msingi hapa kwa wale wenye kumbukumbu ni kuwa wananchi tunaofahamu wajibu wetu wa kikatiba tunatambua jinsi taifa letu lilivyoumizwa na ufisadi uliofanyika ndani ya taifa letu kupitia mikataba mibovu mbalimbali na mingi sana, na nitahitaji haya baadhi ya mikataba hiyo hapa ndani. Mikataba hiyo ni nyingi, mtaisoma na sitaki kupoteza hapa muda, lakini mtakumbuka pia kwamba kwenye bunge la 10, yani the 10th Parliament, iligusia pia mikataba mbalimbali ikiwemo migogoro iliyotokana na migogoro iliyotokana na mikataba hiyo. Kwa mfano mgogoro uliotokana na Loliondo na athari zake, lakini vile vile kulikuwa na kiini macho katika mikataba mingine ambayo iliingiwa na serikali yetu au na makampuni yetu, makampuni mbalimbali, lakini kwa vibali au kupitia serikali yetu. Lakini niseme sisi sote ni mashahidi kwa Tanzania ina takriban kata 3337, vijiji 12423, mitaa 3741 kwa taarifa ya TAMISEMI, sio ya kwangu. Katika uchaguzi wa 2019 na 2020 viongozi hao wote walichaguliwa katika mfumo wa uchaguzi ambao unapatikana tu Tanzania, yaani made in Tanzania, kama tungeweza kupiga hiyo hakimiliki. Na hivyo karibu wote wanatoka chama moja cha Mapinduzi, yani viongozi wote hao niliowataja kwa takwimu hizo wote wanatoka Chama cha Mapinduzi. Matokeo yake ni total collapse ya mfumo wa uongozi na utawala katika nchi yetu. Maana yake nini? Katika kifupi ni kwamba takriban miaka mitatu tangu uchaguzi katika vijiji, 99% taarifa ya mapato na matumizi inayopaswa kusomwa katika mikutano mikuu ya vijiji na mitaa haijawahi kusomwa. Sasa unaweza kutafsiri hizo taarifa za nchi nzima kwa vijiji hivyo vyote 12,000, maana yake ni bilioni ngapi zimepotea? Na leo tunataka kuaminishwa kwamba mkataba huu utaleta manufaa, wakati zingine zinaliwa na panya kule chini. Wakati huo huo, wananchi wakipiga kelele kuwa kuna upigaji mkubwa kila mahali, jambo ambalo linaangamiza taifa na maendeleo katika ngazi hiyo muhimu sana ya uongozi, lakini hakuna anayesikiliza. Serikali ya CCM wakati ikihangaikia siasa za uhai wake, narudia, serikali ya CCM wakati ikihangaikia siasa za uhai wake imeweka pamba masikioni na kilio hicho cha wananchi kinaendelea kupeperushwa. Kila kiongozi yeyote mwenye dhamira ya kutaka kuwasaidia wananchi hasikilizwi. Hivyo ukiunganisha hayo yote, hakuna njia nyingine, ni lazima kila mmoja wetu, wananchi wote kwa ujumla wetu, kupitia vijiji vyao, mitaa yao, vitongoji vyao, lazima tupige kelele ili kuokoa maendeleo ya nchi yetu, na hiyo ni kwa mujibu wa katiba yetu ibara 27(1) na 2. Ndugu waandishi wa habari, nikirejea kwenye swala la MOU na Intergovernmental Agreement, yani IGA, hili si jambo geni nchini Tanzania. Kwa wale wasiofahamu, kwa lugha rahisi, MOU ni Memorandum of Understanding, yani makubaliano ya awali ambayo pande mbili zinazotaka kuingia kwenye mkataba na kwa kawaida serikali moja na nyingine zina saini. MOU hufuatiwa na mkutano unaoitwa Intergovernmental Agreement, kwa kifupi IGA. Hivyo mkataba huu tunaopigia kelele leo si wa kwanza kwa serikali ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, ninapenda kurejea kuwa mikataba ya kiuwekezaji ambayo Tanzania na ya taifa letu imesaini na nchi mbalimbali ni mingi sana. Hata siku moja wa Tanzania hatujawahi kulalamika wala kupigia kelele kama sasa. Kwa hiyo ni lazima mtu ajiulize, kama huko nyuma hatukupiga kelele, kwa nini leo tunapiga kelele? Labda kwa taarifa yenu, bilateral investment treaties, yaani mikataba ya kiuwekezaji iliyosainiwa baina ya Tanzania na serikali ni mingi sana. Kwa jumla rekodi inaonyesha iko mikataba 2829. 2829 inayoendelea kutumika ni 2219 na yenye maslahi ya kibiashara ni 435, inayotumika sasa hivi ni 264. Sasa tujiulize kwa nini leo tunapiga kelele kwenye mkataba huu unaohusu Tanzania na wenzetu wa Dubai. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwakumbusha kuwa mradi wa DP World ni moja kati ya mikataba 17 iliyosainiwa wakati wa Dubai Expo 2022. Tatizo kubwa na la msingi sana ni usiri mkubwa uliolikumba mchakato mzima wa MOU na hata IGA yake. Kumbukeni kwamba makubaliano ya awali yalisainiwa tarehe 28 Februari 2022 baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari ya Tanzania TPA na kampuni ya DP na ikishuhudiwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Tarehe 25 Oktoba mkataba yaani Intergovernmental Agreement IGA ulisainiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai. Ndugu waandishi, kabla sijaujadili mkataba wenyewe, nataka kutamka kuwa tangu kusainiwa MOU tarehe 28 Februari na baadaye IGA hapakuwa na taarifa yoyote rasmi wala na Mheshimiwa Rais wala na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana inayohusika. Ndugu waandishi wa habari, kwa ufupi sana, kabla ya kujadili IGA ya DP World, ni muhimu tujikumbushe miradi kadhaa ya uwekezaji ambapo tulisaini mikataba mbalimbali na jinsi taifa letu halikufaidika na uwekezaji hiyo. Sio tu kwamba hatukufaidika na mikataba hiyo ya uwekezaji, bali kwa uzoefu huo tunatafakari ni nini leo kinatuhakikishia IGA hii ya DPA pamoja na serikali yetu na DP World inatunufaisha kama tunavyotaka kuaminishwa. Mradi wa kwanza ni mradi wa lease contract baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya Uingereza ya Biwater. Mtaisoma, mimi sitahitaji kuijadili kwa undani. Mradi wa pili ambao ningependa kugusia ni mkataba wa uendeshaji wa Utility Management Contract baina ya shirika la TANESCO na kampuni ya Afrika ya Kusini ya Netgroup Solution. Nadhani mtaisoma pia na mtaona tulivyopata hadhara, na hata muda wa mkataba hawakumaliza, walifurumishwa baada ya Watanzania kupiga kelele na hatukupata kile ambacho tulikitegemea, badala yake tuliishia kulipa hasara. Ndugu wanahabari, katika mikataba ya uwekezaji pengine hakuna mkataba ambao umefeli kama mkataba baina ya shirika la reli la TRC na kampuni ya India ya RITES. Nakumbuka tulilazimishwa sana bungeni, nikiwa mbunge, tuipokee kampuni hiyo ya RITES, na kwa bahati mbaya katika mkataba huu wa RITES mimi mwenyewe niliathirika nikiwa mwenyekiti wa shirika la CCBRT. Tulikuwa tumeshapanga na shirika letu la TRC la zamani tutengeneze behewa kwa ajili ya kutoa huduma ya macho nchi nzima, yaani kutokea Dar es Salaam njia nzima mpaka Mwanza, njia nzima mpaka Kigoma. Lakini RITES walipoingia, ambao wala hawakudumu, mnajua yaliyotokea. Mtasoma kwenye karatasi hizi na mtaona kwamba ni kitu gani kilitokea. Lakini ninachosema ni kwamba hakuna manufaa yoyote taifa iliyopata, tuliishia kupigwa. Kwa hiyo nadhani nataka muelewe kwamba kuna kazi gani hapa. Ndugu wanahabari, mfano wa mwisho ambao waandishi wa habari wengi najua mnaufahamu ni mkataba baina ya serikali ya Tanzania na kampuni iliyokabidhiwa Hunting Block ya Loliondo. Hii sio tu imetupiga rasilimali zetu kuondolewa, hasa zile rasilimali hai, yaani wanyama, lakini vile vile wananchi wetu wameteseka. Kwa hiyo leo serikali inapokuja na hoja ya manufaa tutakayopata, tani zitakazoweza kuingizwa katika bandari yetu, tutakazoweza kuzisafirisha, fedha tutakazopata, wakati haya yote hayakujidhihirisha katika mikataba hii ya nyuma, nadhani ni ndoto za alinacha. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka azimio liliwasilishwa bungeni siku ya Jumamosi tarehe 10 Juni tarehe 20 mwaka 2023 kwa hotuba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Mbarawa. Azimio la Bunge kuhusu mapendekezo ya kuridhiwa makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uendeshaji wa utendaji kazi wa bandari ya Tanzania mwaka 2023, yaani ile IGA ambayo ilienda kujadiliwa. Naomba niwakumbushe, kabla ya kufanya uchambuzi, ningependa kusema yafuatayo.
Hadi kufikia hatua ya azimio hili kurithiwa na bunge, ikumbuke kuwa makubaliano ya awali yalisainiwa tarehe 28 Februari na kampuni ya DP World na Bandari waliingia kwenye makubaliano, lakini yalitokana na nini? Yalitokana na shughuli iliyofanyika katika Dubai Expo ya 2022. Hatujaambiwa ni tathmini gani ilifanyika, utafiti wa aina gani ulifanyika. Yote tunachoambiwa ni kwamba waliingia MOU. Hatuna details zozote za nini ambacho kilionekana kwamba tunahitaji kwenda kukifanya na shirika hii. Lakini kwenye expo, yani kwenye maonyesho kama yale ya Sabasaba Dar es Salaam, watu wanaingia kwenye mkataba mkubwa wa kuifunga taifa. Nadhani mnaelewa hiyo maana yake ni nini. Karatasi inaeleza kwa kina kilichofanyika. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na yote hayo, hadi wakati huu tukumbuke kwa taifa na Watanzania walikuwa hawajajulishwa wala kupewa taarifa yoyote ile inayohusu mkataba mkubwa wa aina hiyo. Hata hivyo, naomba kuwakumbusha pia kuwa pamoja na mkataba huu katika Dubai 2020, serikali ya Tanzania iliwakilishwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe na kulisainiwa mikataba 17. Niambieni kati yenu nani leo hadi leo hii anafahamu hii mikataba 17 inahusu nini? Ni usiri mtupu, ni nchi inaendeshwa kwenye giza, rais wa nchi amehudhuria, lakini mambo hayo yote yako ndani ya giza. Waliohudhuria maonyesho ni viongozi wa serikali, wamesafiri, wamelala hoteli, wamekula chakula kwa kodi ya Watanzania. Ni Tanzania pekee ambako serikali haiwajibiki kwa wananchi wake, jambo ambalo katika hatua hii linanilazimisha kuwakumbusha uhitaji na upatikanaji wa haraka wa katiba mpya. Tungelikuwa na katiba mpya na bora, haya yasingelitokea, na kama yangelitokea kutokana na uwepo wa vyombo vya kuwajibishana, hatua zingelikuwa zimeshachukuliwa. Kumbukeni wenzenu, hata mtu amekwenda tu utalii wake, kesho anatakiwa ajiuzuru. Waziri Mkuu wa Uingereza alitakiwa ajiuzuru kwa kunywa tu wine ndani ya nyumba yake, lakini Tanzania hakuna hata kuulizwa, haulizwi. Nadhani haya ni mambo ya ajabu sana, na tutaingia kwenye rekodi ya dunia. Mkataba huu IGA inatamka kuwa mchakato wa kuridhia mkataba utaanza ndani ya siku 30 mara tu baada ya kusainiwa mkataba. Lengo ni kufanya masharti ya mkataba kuzibana pande husika chini ya sheria ya kimataifa, yaani to make this a binding obligation of each state party under the international law. Lakini sisi sote ni mashahidi kuwa hata katika hatua hiyo wala taifa halikujulishwa kwa namna yoyote ile mpaka taarifa ilipovuja. Hii taarifa tunayozungumzia ni taarifa ambayo hatukuipata serikalini, tumepata taarifa iliyovuja. Narudia, ni taarifa iliyovuja. Ni nchi gani duniani watu wake wanangojea taarifa ivuje ndio tuanze kuizungumzia? Taifa. Swali muhimu ni kuwa kwa vipengele vya mkataba siku 30 iliyotajwa kwenye mkataba kama nilivyotajwa kwenye kifungu ilivyotajwa pia kwenye taarifa ya kamati ya bunge, na taarifa hiyo ni kifungu cha kwanza kifungu kidogo cha pili. Sijui kama nyie mnayo, mimi ninayo hiyo taarifa ya kamati ya bunge. Taarifa hiyo, kwa maneno mengine, mkataba uwe umeridhiwa ndani ya siku 30. Hiyo ni bunge yenyewe inasema, lakini umekuja kuridhiwa baada ya miezi takriban 8. Kwa hali hiyo, tuna uhakika gani kwa Tanzania na uwezo wa kutimiza masharti ya mkataba huu kama mwanzo tayari ni mbaya na hakuna anayeeleza ucheleweshaji huo mkubwa ulisababishwa na nini? Imeelezwa hiyo, lakini mkataba unasema ndani ya siku 30. Leo ni miezi 8 baadaye. Ni dhahiri kuwa kwa hali hii hatuwezi kuwa na uhakika kutimiza masharti ya utekelezaji huu, jambo ambalo litatuingiza sio tu kwenye matatizo makubwa bali pia kwenye gharama kubwa. Sitaki kuwa nabii katika jambo hili. Azimio hili lilijadiliwa na bunge kwa misingi ya kanuni hiyo. Nadhani mtasoma, sitaki kuirudia kwa sababu hiyo mnaweza kusoma wenyewe. Lakini jambo kubwa ni nini? Maneno mengi yenye utata yamekwisha kutolewa. Nitajikita katika machache. Mkataba huu kifungu cha kwanza inaweka msingi wa kisheria unaofunga pande husika katika ushirikiano. Ushirikiano huu ni baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya DP World inayomilikiwa na mfalme wa Emirates.
Hivyo ni mikataba baina ya serikali ya Emirates. Kuna maswali makubwa juu ya serikali ya Emirates kwamba mnavyofahamu nchi inayojulikana kisheria ni United Arab Emirates. Je, Dubai ni serikali? Dubai ni mji unayojiongoza kwa mujibu wa makubaliano baina ya nchi za Emirates. Sasa kama hivyo, ni utawala wa kifalme ambao una absolute monarchy. Sisi ni bunge, ni nchi ya jamhuri ambayo maamuzi yetu yanafanyika kwa kutumia bunge letu. Lakini bunge letu, kumbukeni kwamba tarehe 5 mwezi Juni bunge lilitangaza kwamba wanataka maoni ya wananchi. Lakini tangazo lililotolewa tarehe 5 linatakiwa Watanzania hao ambao wanatakiwa watoke labda kona mbalimbali, Mtwara, Kigoma, Bukoba, Mwanza, sijui wapi wapi wapi, wawe wamefika Dodoma ifikapo tarehe 6 ili kutoa maoni yao kuhusiana na mkataba huu. Niambieni kwa saa 24 Mtanzania gani huyo anaweza kufika Dodoma akatoa maoni yake? Ni dhahiri hapa kulikuwa na hila na kwamba serikali haikuwa na nia hata kidogo ya kuwashirikisha wananchi wake. Ndugu zangu, tukumbuke pia kwamba Tanzania iliweka mwaka 2017 sheria. Sheria hiyo inatamka bayana kuwa the people of the United Republic of Tanzania shall, inatumia neno shall, sio may. Na kwa wanasheria na yuko hapa Peter Madeleka, neno shall atatueleza labda maana yake nini. Lakini ninavyojua mimi shall maana yake ni lazima, sio hiari. Have a permanent sovereignty over all natural wealth and resources. Kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza ya sheria hiyo. The ownership and control over natural resources shall be exercised by and through the government on behalf of the people and the United Republic of Tanzania. Na hiyo inaendelea mpaka kifungu cha 4:3 mpaka 5. Ni wazi dhamira ya sheria hii ni kuhifadhi na kulinda rasilimali hizi muhimu popote pale ipo. Ni kweli kifungu cha 5(2) kinasema the president on behalf of the people of the United Republic atakuwa kama mdhamini. Kuwa mdhamini haina maana ya kwamba unakuwa mwamuzi wa kila kitu kuhusu mali ambayo wewe ni mdhamini. Sasa lakini hatukushirikishwa na imepelekwa bungeni, na mjadala ulivyokuwa bungeni, kwa wale walioshuhudia waliona, ulikuwa ni mjadala wa kimangimazi, wa kimangimushi. Aidha, ikumbuke kuwa serikali iliyoko ina legitimacy ya wasiwasi kutokana na uchaguzi wa 2019 na 2020. Simumunyi maneno. Uchaguzi wa 2019 na 2020 ni uchaguzi ambao inaweza kuwa na legitimacy, lakini sina hakika kama uchaguzi huo ulikuwa sahihi. Lakini najua kwamba ulivurugwa kwa makusudi na Chama cha Mapinduzi na vyombo vyake. Mwenye macho na akili hahitaji kuambiwa kuhusu hilo, na wananchi wote ni mashahidi. Kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha IGA, kinatamka wazi kuwa rasilimali zote kama zilivyotajwa zinakabidhiwa kwa serikali ya kigeni. Rasilimali hizo ni bandari zote za nchi nzima, yaani bandari ya bahari, bandari zilizoko kwenye maziwa yetu, bandari zilizoko kwenye mito, bandari zitakazokuwepo hata kwenye mabwawa, kwa sababu inataja yale yote yaliyoko leo na hata yatakayokuja. Huu ni uuzaji wa nchi. Hakuna Mtanzania mwenye akili atakayekubali jambo hilo bila uhakika wa rasilimali zake hizo. Wananchi, waandishi wa habari, nataka niseme kwamba tulishapata uzoefu huko nyuma. Mwaka 1997 nikiwa bungeni, wakati serikali yetu ya awamu ya 4 ilipotaka kubinafsisha mashirika yetu makubwa, Bandari, Airport, TANESCO, Air Tanzania na kadhalika, alikuja mtu mmoja na kutushauri wa serikali, ambaye nataka kusema pia baadaye serikali iliyokuwa madarakani, baada ya kuongea tu na kamati ya bunge, ametoka Dodoma, kabla hajafika Gairo akasikia kwenye redio kwamba amefukuzwa kazi. Muone serikali hii ikoje? Yaani amekuja kutupa taarifa kamati ya bunge, chombo kilichochaguliwa na wananchi. Huyo bwana ametupa taarifa muhimu na nzuri, anafika Gairo anasikia kwenye redio Tanzania amefukuzwa kazi. Sasa alitupa taarifa gani? Alisema hivi: waheshimiwa wabunge, katu msikubali hayo mashirika kubinafsishwa, kwani ni muhimu sana kwa usalama wa taifa letu.
Kiongozi huyo akatueleza jinsi wakati wa vita vya Nduli Idi Amin, sehemu kubwa ya mkoa wetu wa Kagera uliokuwa unapigwa mabomu na sehemu kubwa hasa maeneo ya Mtukula kutekwa. Yaani nchi imetekwa. Na Mwalimu kutokana na hali hiyo akatangaza ifuatavyo kuwa tuna sababu ya kumpiga adui, tuna nia tunayo na uwezo tunao. Wananchi waliitikia na kuhamasika sana. Walichangia kwa kuruhusu vijana wao askari na mgambo kwenda vitani. Watanzania hao walichangia fedha na wanyama kusaidia chakula cha wapiganaji wetu. Wenye magari walitoa magari yao. Tatizo likawa mafuta. Ikumbuke tulikuwa na kampuni ya mafuta ambayo Tanzania tulikuwa tukimiliki 51% na mbia wetu kutoka nchi mojawapo, siwezi kuitaja, na rafiki yetu aliweka ngumu, huyo rafiki yetu ambaye tulikuwa tunamiliki kampuni hiyo ya mafuta, yeye akiwa na 49% tu, aliweka ngumu kutoa mafuta. Kwa sababu gani? Alisema yeye ni mbia wetu, lakini tunaenda kupigana naye pia ni rafiki yake, hivyo hayuko tayari kutoa mafuta kupeleka askari na vifaa mkoani Kagera. Kwa karibu siku 5 askari wetu na vifaa havikuweza kuondoka kwa kukosa mafuta. Wakati huo tunaendelea kupigwa na tulijua pia wakati huo mafuta yamejaa baharini pale Dar es Salaam Kurasini. Lakini Mwalimu Nyerere akapaswa kufanya kazi ya ziada, akatafuta mafuta na baadaye mafuta yalipopatikana askari walipelekwa. Nataka kutumia mfano huu ili muone kwamba tunapoweka mkataba na nchi ya kigeni, hivi kesho kukitokea matatizo na yeyote, huyu bwana ndiye anayemiliki na anayeongoza, na tumpa mkataba wa kuongoza, wa kuendesha hizo bandari. Hivi nini kitatokea katika nchi hii? Ni nchi ya ajabu ambayo inaweza kutoa umiliki, uendeshaji na kila kitu wa bandari zake kwa mgeni. Tunajua kwamba ingelikuwa bandari moja tu sawa, lakini bandari zote kwa wakati mmoja inatamka hivyo. Hujui leo ni Dar es Salaam, kesho ni Mwanza, kesho kutwa ni Bukoba, kesho kutwa Nyasa. Mimi nadhani mnaweza kuona na nitaacha hapo ili muweze kusoma hiyo sehemu. Ndugu waandishi wa habari, inawezekana pia wengine wenu hamkumbuki kwamba yaliyotokea kule Uganda. Sijui ni wangapi wanajua kitu kinachoitwa Entebbe Raid au wamesikia kitu kinaitwa Entebbe Raid. Najua kati yenu hapa jinsi ninavyoona wengine hata kuzaliwa hamjazaliwa mwaka 1976 wakati hiyo Entebbe Raid inatokea. Kwa kifupi, ndege ya Air France ilitekwa nyara na wapiganaji wa Palestina wakishinikiza mambo yao ya kisiasa. Lakini ndege hiyo wakati inahangaika kutafuta iende kutua wapi, ikatua Kampala, Entebbe, Uganda. Ndani ya ndege kulikuwa na Waisraeli. Kwa kuwa Waisraeli unajua hawataki kuachia mtu wao mahali popote ateseke, waliamua kufanya mbinu ya kwenda kuokoa watu wao kutoka kwenye hiyo ndege ambayo sasa imetua Entebbe, Nairobi, Kampala. Katika harakati zile iliwachukua chini ya dakika 90 kukomboa watu wao. Kwa sababu gani hayo yaliwezekana? Kwa sababu wao ndio waliojenga uwanja wa Entebbe. Ramani zote walikuwa nazo, walijua vyumba vyote ni wapi mtu anaingilia na wapi unatokea. Matokeo yake askari wa Uganda waliokuwa wanalinda ile ndege wala hawakujua wamevamiwa. Ndani ya dakika 90 uwanja ukatekwa, ndege ile ikachukuliwa, ndege ile haikuchukuliwa, lakini ukaingia ndani wakaokoa watu wao pamoja na abiria wengine wote waliokuwa. Yote kwa sababu hawa watu walikuwa wanajua ramani. Na vivyo hivyo ndio maana serikali yetu ya awamu ya 5 katika uamuzi wa kujenga ikulu yetu haikuchukua mjenzi wa nje. Waliamua kuchukua askari wetu na vijana wetu wa jeshi la kujenga taifa, kwa sababu hawa ni wa kwetu, ili ramani yetu isijulikane. Imagine rais wako amelala ndani, asubuhi yake anakuta maadui wote wameshaingia ndani, kwa sababu wanajua vyumba vyote vimekaaje na jiografia ya nyumba ikoje. Leo bandari zote tunaenda kuzikabidhi kwa mgeni wa nchi ya nje. Nimetoa hiyo kama tahadhari na tuweze kujifunza kutoka kwenye historia. Anayefuata mwalimu historia daima huwa anajiokoa. Ndugu zangu, nataka kwa sababu ya muda ili nimpishe ndugu yangu Madeleka nizungumzie kidogo kuhusu articles mbalimbali. Nitaziruka zingine kwa sababu nimeziandika, nitazisoma wenyewe. Lakini nataka kuzungumzia kifungu cha 5 cha mkataba ambacho kinatoa mamlaka na haki zote.
Kitu kinachoitwa exclusive rights, yaani ni haki za moja kwa moja, huwezi kumuuliza.